Good people, karibuni sana guys, it have been a minute you. Yani mushene inanipita, nasikia tu vibaya. Yeah, I have been so busy with my business. Yeah, but I thank God cause on that side I'm doing good. But guys, now mushene, hey, mushene imenihata. Lakini saizi nimeona this guy Baha wa Machachari na Georgiana Njenga, ama the guy anaitwa Tyra Mbaya. So guys, mnajua hawa watu they were lovers for a very very long time, na pia ilikuwanga couple moja yenye ilikuwa imekubalika hapa nchini Kenya. Yani watu waliwapenda sana. They had a lot of support especially on social media platform, pale kwa mtandao ya YouTube. Yani walikuwa na followers wengi sana time ya mapenzi yao, time yani walikuwa wanakaa pamoja. Yeah, and wakabarikiwa na mtoto. I know you know that. And sijui ni nini ili happen cause this couple parted ways, as in wali separate, and after separating hakuna mtu mwenye alienda. Unajua kuna time mkiseparate na mtu, unaona mtu mwingine ameenda side yake mambo imekuwa mazuri, mwingine ameenda maybe side yake imekuwa baya, or maybe mmeenda side yenu wote wawili imekuwa nzuri. But for this both two, that is Baha wa Machachari and Georgiana Njenga, hakuna mtu mwenye alienda in, yani aka life ikamkubali. Mtu kama Georgiana Njenga, huyu msichana alienda, msichana mwenye alikuwa yani kama msichana karembo, yani msichana alikuwa anapendwa na watu guys, content zao watu zilikuwa zinaenda sana pale YouTube. And guys, let me tell you, kama kuna watu wenye wanapata pesa mzuri pale kwa mtandao ya YouTube ni travelers na watu wenye wanafanya about lifestyle, especially ma celebrity. Hawa ni watu wenye wamekuwa celebrity for long, 'cause guys, mnajua Baha si amekuwa akiact from Baha ile kipindi ya Machachari until akamaliza shule. You know, ni mtu ni celebrity mwenye amejulikana sana hapa Kenya. So Georgiana Njenga alienda, manze huyu msichana akakuwa tu ni kulewa. Acha kasichana kakonde, yani msichana akakonda mpaka kuna juzi juzi tu amepost picha pale and people were like no. People who are around her, they should check on her. Yani wanafaa wamwangalie 'cause yani huyu msichana alionekana amechange sana. Yani msichana mwenye alikuwa mrembo amechange, sura imekuwa mbaya, msichana wenyewe amekonda, and people were like yeah, huyu msichana anaonekana ni kama anaenda. Na pia kuna this interview yenye alifanya na this girl anaitwa Maureen. Okay, Maureen mwenye alikuwa na push na ule Steve, the guy mwenye wa massage, Steve wa massage. That Maureen, kuna ni interview, hata si interview but ni ile yani mnakaa chini and you talk. So Georgiana Njenga having a talk with Maureen, nasikia inaitwa broadcast ya hiyo broadcast. Wakiongea kama wako pamoja wanaongea, Maureen akasema kuwa she would, ana not Maureen, Georgiana Njenga akasema kuwa ye mwenyewe huwa anakaa na ana regret sana kuachana na boyfriend yake, that is Baha. And people were like, no, it's not too late, you can get back together cause Baha hatuoni kama yuko na mtu, so you can get back together na mjaribu kutengeneza mambo yenu. And watu waliongea sana cause pia in that time ndio Baha naye alikuwa na trend sana guys. As in guys, mnakumbuka zile video zake za uchi zenye zilipatikana pale, alikuwa na anafanya hii kitu inaitwa kunyonga pale kwa mtandao ya inaitwa aje, strip chat, kwa strip chat, na pia akiwa na wamama wengine hapo wakiact hizi mamovie za watu wazima. So hiyo kitu ilifanya watu wengi sana wa feel like hawa watu kama wangekuwa pamoja maybe they would be doing much better, hawangekuwa wanafanya hizo vituko. Cause Georgiana naye ni kulewa, ule msichana nakwambia analewa mpaka anaingia life kama amelewa kabisa kabisa kabisa, yani mpaka unamhurumia msichana wa wenyewe saa hizo amekonda. So naye Baha on the other side, mnasikia mahali anajiuza na ni mwanaume, so that means Mambo yao haikuenda vizuri. So watu wakawajaribu kuwaongeresha na kuambia if you can sort your things out and get back together, maybe you can go somewhere. And I believe that saizi I can see them, they are together. That is Baha alipost picture pale wakiwa na Georgiana Njenga. They are really really looking good, guys. Hii ni couple moja nilikubali sana, hii ni couple moja nilipenda sana. And guys, kama hii couple wangeendelea hivyo, saizi hata wangekuwa mbali sana kuliko akina Nicholas Kioko, cause unajua mtu kama Nicholas Kioko ni mtu mwenye amechukulia juu. Mtu kama Baha ni mtu amejulikana sana Kenya mzima, alikuwa ana act in a national TV, that is Citizen, eh? Na hizo enzi, si saa hizi, mi nikiwa mdogo bado, hata yeye akiwa mdogo alikuwa na act and ni celebrity wa kutoka kitambo. So I bet angekuwa anafanya vizuri tena sana hata kuliko akina Nicholas Kioko, akina Maureen Ngigi, angekuwa far, very very far. 'Cause pia ukiangalia channel yao until today, channel yao iko na a lot of followers, and for the like last that is one year and a half, wale watu hawajakuwa wakipost kwa channel zote. Hata kama wamekuwa wakipost, watu content yao ilienda chini cause watu hawakuwa wamezoea ile. Wale ni watu wenye walikuwa wanafanya family content, that is lifestyle. Watu walikuwa wanapenda kuwaona wakiwa pamoja, wakiwa motivate, but ile time hiyo motivation iliisha, watu pia waka like yani venye wali break up na watu waka break, unaona? So channel zao zikaenda chini. That means earning from YouTube kwao ikakuwa ni ngumu, following people wenye wana follow tena pale ikakuwa ni ngumu, them posting videos pia kwao ikakuwa ni ngumu, cause guys, huwezi post video pale na watu hawaoni. Cause ile kitu yenye watu wali subscribe pale ndio kuwa unawapatia, unaona, haiko tena. And guys, ni kama mimi saizi nianze mambo ya lifestyle na huwa napiga mushene hapa, so people will not love what I'm giving them, cause watu wengi wako hapa, mtu anataka kusikia mushene, kunaendelea nini, celebrity fulani amefanya nini. Kama saizi kuna Mulamwah na trade, kunaendelea aje about Mulamwah. Si mnajua waliachana na Ruth K. After kuachana saizi Mulamwah asha mpost mtu mwingine. So watu wanakuwa pale 'cause kuna mtu mwenye alikufuata pale anataka tu asikie hiyo kitu. The moment asikie hiyo kitu anahama. That's what happened to Georgiana Njenga and Tyra Baya YouTube channel. So watu wakapotea. That means hawakuwa ni tena. And I guess pia the brands zenye zilikuwa zimewapatia kazi wakachoka na wao, cause unajua hakuna brand yenye itakupatia kazi kama huna views, kama huna watu wengi sasa wana pay attention na wewe. So guys, I hope they will sort their things na pia waendelee tu na ile kupost yenye walikuwa na post and doing their stuff. Like this couple venye walirudiana, and guys, like I was so happy kuona Nihan na Young Brad Kamotho, cause wale ni watu wenye wali break up, yani nikasikia uchungu. The same same with Georgiana Njenga. Me seeing them together, I feel so happy for them and I pray for them, guys. Mi siwezi taka ati like okay, nione mtu mwingine akigo through hell like Georgiana Njenga, the way saizi ana drink, cause najua hiyo kukunywa itampeleka mahali pabaya, especially kwa afya yake, na pia atasahau na mtoto wake akinini tu ni pombe. Yeah, so guys, mi sina mambo mengi, nilikuwa tu nawaambia I can see they are back together and we are hoping for the best for them. Yeah, achani tu tusifurahie tu mambo baya baya, hata wakinini tunasema congratulations to them and we wish them all the best. So guys, that is it. Bye bye and much love. Take care, guys.